Mpaka sasa Kili Paul ameshathibitisha kwamba anaweza kuiwakilisha vizuri sana Tanzania kimataifa. Of course anakofanya vizuri zaidi ni nchini India ambako amekwenda, na kwa mara mbili sasa nimekuwekea story ya mastaa ambao amekutana nao na kufanya nao collabo ya kulip sync. Leo nakuletea tena mastaa wengine wawili ambao amefanya nao collabo. Kwanza hii hapa ni video ambayo ameishare, hii akiwa yeye mwenyewe akicheza wimbo wa moja kati ya mastaa wa huko nchini India, afu akaandika "When I party in India can't stop grooving to Patak Patak." Mastaa kama Real Junaido Official ameandika "Keep rocking bro." Twende kwenye collab. Collab ya kwanza ambayo ameifanya ni na huyu jamaa anaitwa Rahul Vaidya, ndio mwenye wimbo mwenyewe kabisa. Wimbo wake unaitwa Ambara Detare kutoka One Minute Music. Alafu akicheza naye ngoma hiyo akaandika "Had so much doing this reel with the adorable Kili Paul at the Meta India event. Such a sweet guy." Akaweka emoji ya love. Kili Paul akawa amecomment hapa akisema bye, pamoja na mastaa wengine mbalimbali. Huyu jamaa ni mtu wa aina gani? Ana ukubwa kiasi gani huko India? Ni mtu mkubwa kwa sababu ni mwimbaji, na tuone followers wake ni milioni 3, na ni mtu ambaye anafanya vizuri sana huko nchini India katika muziki wao huko. Huyu ni mmoja. Twende kwa mwingine ambaye Kili Paul amefanya naye. Ni huyu hapa dada anaitwa Radhika Bangia, ambapo katika video ambayo wameshare wote wamefanya lip sync ngoma ya BTS Permission to Dance. Halafu Kili akawa ameandika "One of the best collab, love your energy Radhika Bangia." Radhika akawa amecomment hapa chini "Any arm is here", alafu akaongeza tena "So much fun dancing with you Kili Paul, you are an amazing soul." So ndo huyo Radhia. Tumwangalie Radhia yeye yukoje hadhi yake. Ndo huyu hapa ana followers milioni 1.7, na ndo huyu bibie anaonekana na umri mdogo sana, lakini okay, ana ustaa wake katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo hawa ndio mastaa wawili ambao Kili Paul amefanya nao collabo mpya. Bila shaka tutaona mengi zaidi. Jana nishakuwekea zote hizi ambazo amekutana na mastaa kubwa kweli kweli. Kili Paul kiukweli anaupiga mwingi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.